E bana, mambo vipi mwana Afrika Mashariki, mambo vipi mwana Tanzania, mambo vipi mwana Dar es Salaam? Hii ni Kariakoo Derby, hii ni Tanzania Derby. Hapa ni uwanja wa Taifa Benjamin Mkapa, ambapo panafanyika mchezo mkubwa, mchezo wenye hadhi kabisa, mchezo wa wanaume, mchezo wa kukata na shoka. Leo hatumwi mtoto dukani, leo ndo leo, baada ya tambo nyingi kabisa. Simba Sports Club wekundu wa Msimbazi dhidi ya Yanga Africans majira ya saa 11 saa jioni, ambapo mchezo umeahirishwa mara kadhaa, lakini leo hatimaye unafanyika, na hawa mashabiki ambao unawatazama ndio wamefanikiwa kufika katika siku ya leo kuhakikisha kwamba wanashuhudia, wanakuwa sehemu ya historia ya mchezo huu wa Kariakoo Derby. Hao ni mashabiki wengi ambao wamefurika kabisa kuhakikisha wanakuja kuanikiza ushindi kwa timu yao. Katika mchezo wa leo, kitu ambacho kinavutia zaidi kwamba kama wekundu wa Msimbazi atafanikiwa kumfunga Yanga, basi atakuwa ametawaza kuwa bingwa wa mara ya nne mfululizo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini Yanga kama atamsimamisha, maanake atakuwa amelinda heshima yake mbele ya mtani wake, kwa maana mtani kama atatangazia labda ubingwa kwa mtu mwingine, basi itakuwa sawa. Hao ni mashabiki kama unavyowaona wakichanganyika wakiwa wa Simba pamoja na wa Yanga kuhakikisha kwamba wanaingia uwanjani mapema kwenda kutazama burudani baadaye, maanake kila mmoja akijinadi kwa maana kwamba fulani alinikimbia, huyu alinikimbia, sasa tuone leo, je, nani alimkimbia mwenzake, na katika mchezo wa leo utakuwaje? Maanake kila mmoja akiwa anamtisha, akiwa anaamini ana kikosi bora, huyu akisema nina kikosi cha kukufunga, huyu akisema bwana huwezi kunifunga katika mchezo wa leo. Baki hapo hapo katika kiganja chako uweze kupata burudani kali kabisa za kimichezo. Bwana, mbele yangu hapa namuona mzee wa Yanga Africans akiwa analukaluka akiwa mambo vipi baba?
Leo ni shangwe. Mambo ni mazuri, heshima yangu ni nzuri tu.
Heshima yako kwanza. Tangu nimefika nimekuona ni mtu mwenye furaha, unadunda dunda. Nini kinakupa ujeuri wa kufanya unadunda dunda hivi?
Leo nataka wajukuu wangu wote hawa leo wanaokutana Simba na Yanga ni wajukuu wangu, ninawasherehesha wafurahishe wananchi. Leo mzee wao, leo nipo, sitaki kuona matokeo yaliyo hafifu, iwe upande wa Simba iwe upande wa Yanga. Leo MORRISON sipendi kujiangusha angusha kuleta penalti.
Nani, kwa nini umemtaja MORRISON asipende kujiangusha angusha? Kwani anajiangusha?
Ule mchezo ule sio ufundi, inahitaji afanye burudani inayoleta shangwe na furaha,
Ndio.
kwa sababu namjua kijana ni mtaalamu wa soka, ndio.
Sasa huoni kama ni mtaalamu wa soka kwamba timu yako mpaka sasa hivi itakuwa imefungwa kwa sababu Simba ina MORRISON?
Kuto kufunga au kufunga, lakini hata kama hatafunga bado inaonekana, maana kufunga ni matokeo, kwa sababu goli ni finyu, lakini ujuzi ule utamu wa uwanjani, MORRISON anapokimbia mikimbio yake, mimi huwa nafurahi
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anakufurahisha kuliko wachezaji wako wa Yanga.
Ananifurahisha hata kuliko wachezaji wangu wa Yanga, kwa sababu siko hapa kwa kupendelea, na yeye ni kijana anaye tufurahisha katika burudani, anaposhika mpira anapendeza.
Yote kwa yote, sasa tutarajie matokeo ya aina gani? Maanake mchezo huu ulitakiwa uchezwe mara ya kwanza, lakini umeahirishwa. Leo unafanyika tarehe 3 mwezi wa 7. Unadhani utatoa matokeo ya aina gani ukiangalia kwa maana ya uwezo wa timu zote mbili?
Kwa uwezo wa timu zote mbili inawezekana, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ndani ya dakika 60 90. Kwa kweli mimi kama binadamu siwezi kutabiri matokeo kwa sasa hivi, bali dakika 90 ndio tutatoa uamuzi.
Ndio. Nikitazama kwa umri wako, nataka uniambie, umeshuhudia vitu vingi, umeshuhudia dabi nyingi kabisa kati ya Simba na Yanga. Kwenye mechi kama hizi wanasema kwamba kunakuwa na imani za kishirikina. Ushawahi wewe mwenyewe kuhudhuria ama kusikia imani za kishirikina namna zinavyofanya kazi kwenye michezo kama ya leo?
Imani za kishirikina kama zina uwezo, tuweke mpira pale katikati, Yanga toke nje, Simba toke nje, tuone kama mpira utatembea wenyewe. Mpira unatembea kwa kuguswa na mwanadamu. Walio na imani kama hizo hawajapitia michezo.
Ndio, nadhani umesema leo kwamba Bernard MORRISON ni Mtu ambaye unamuogopa. Wanasema Yanga wana ninja. Unadhani ninja anaweza kumzuia Bernard MORRISON?
Bernard MORRISON ni mtaalamu bwana. Ni kijana anayejua kupenya. Ninja anatumia nguvu na asipoangalia atatoka na kadi nyekundu.
Ndio. Kwa hiyo unasikitika sana Yanga kumpoteza.
Sijasikitika kwa sababu bado yuko ndani ya Tanzania. Anaonyesha vitu vyake.
Kwa hiyo unachofurahi bado yuko katika ardhi ya Tanzania.
Bado yuko katika ardhi ya Tanzania.
Hata kama hachezi Yanga.
Na tunamlea vizuri. Malezi ya Simba ni sawasawa kwamba anazidi kutuonyesha burudani yake na kuleta mafanikio mpaka Simba imefanikisha kuingia katika mechi za kimataifa, na mwakani Yanga na timu zingine nne zimeingia katika mechi hiyo. Bado ni faida mojawapo ya mbele ya safari. Nashukuru sana. Leo ni burudani, ndio unaona vifijo kwa wingi.
Naomba nimetoka Mbinga.